Waandishi wa habari na Watanzania, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tumewaita leo siku ya tarehe 25 ili tuweze kuzungumza na nyinyi juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo, na mwisho tuweze kutoa msimamo wetu kama viongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Nayezungumza hapa naitwa Mohamed Juma Mluya. Mimi na nafasi tatu kwenye chama cha ACT Wazalendo na barua hapa. Mimi ni afisa habari wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile ni katibu mwenezi wa kata ya Vingunguti, lakini vile vile ni mwenyekiti wa tawi la demokrasia Lelini. Tumewaita ndugu zangu, kwanza mimi binafsi leo ni siku muhimu sana kwangu. Leo tarehe 25 ni siku ambayo mimi ni siku ya kumbukizi yangu ya kuzaliwa, na leo nimetimiza miaka 40. Kwa hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu kuweza kufanya maamuzi ambayo baadaye nitatangaza hapa kwenye hadhara hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita hapa kwa lengo moja, kwamba mimi na wenzangu, naye Dr. Matosa hapa ni mjumbe wa kamati ya uongozi jimbo la Segerea, lakini alikuwa mgombea udiwani kwenye kata ya Liwiti. Naye kaka yangu Mrugu hapa mwenyekiti wa kata ya Mnyamani ACT Wazalendo, na alikuwa mgombea wa udiwani kwenye kata hiyo. Lakini naye ndugu dogo wangu Ramadhani katibu mwenezi wa ACT Wazalendo kata ya Mnyamani, naye ndugu yangu Omar Bakari maarufu Kandolo, yeye alikuwa ni katibu wa mipango na uchaguzi kwenye tawi la Demokrasia Lelini. Ndugu zangu, kwa kifupi sana kwa sababu ya muda, sisi ambao tupo mbele yenu hapa leo tarehe 25 tumewaiteni kwa lengo moja, kuja kuwatangazia kwamba baada ya kufanya tafakuri ya kina juu ya mwenendo wa chama chetu, sisi binafsi bila kushawishiwa na mtu yoyote, tumeamua kujivua madaraka yetu, kujivua uanachama wa chama cha ACT Wazalendo, na kwa kipindi hiki sisi sote kwa pamoja tutajikita kwenye kuishauri na kuikosoa kwa busara serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyama vingine vya siasa. Na tutumie fursa hii kuwaomba radhi sana wanasiasa ambao tumeweza kukwazana kwa hapa na pale. Mimi nazungumza kwa sababu kama mnavyofahamu sisi kwenye Uislamu nasema balehe katika mwanadamu ni tatu. Balehe ya kwanza ni miaka 18, balehe ya pili ni miaka 40 na balehe ya tatu ni miaka 60. Sasa Uislamu, Mtume anasema unapokuwa na balehe ya miaka 18 unakuwa ni mtu wa ujana ujana, mambo mengi. Lakini ukifika miaka 40 sasa akili zimetimia kichwani, una uwezo wa kuzua zuri na baya. Ndugu zangu, kwa kifupi sana, miongoni mwa mambo ambayo sisi na wenzangu tumetafakari mpaka tukafikia tufanye maamuzi, nitakupitisheni kidogo tu hapa. Mimi nilikuwa mratibu wa uchaguzi jimbo la Segerea 2020. Wakati haya mabwana wanagombea, ndugu zangu, chama kilitoa mpango wa chama, na hii niwaonyeshe Watanzania kuona kwamba vyama hivi vya upinzani kwa ndani havina dhamira sahihi ya kuiondoa CCM madarakani. Sijajua kwa vyama vingine, lakini kwa ACT sijaona hiyo dhamira. Hapa na mpango wa uchaguzi huu hapa kama mnavyouona, huu mpango ni wa 2020. Ukiusoma huu mpango utaona ACT kwenye jimbo la Segerea ilipendekeza kwenda kushinda uchaguzi kata hizo hapo, kata ya Buguruni, Mnyamani, Vingunguti, Kiwalani, Liwiti, Kipawa na Minazi Mirefu. Kwa tafasiri kwamba kata zingine washinde CCM, si tushinde kata hizo. Lakini wakasema kwenye mpango tena kuna kata zinaitwa kata za kuokoteza kura, zimewekwa kata tatu. Lakini mwisho wa yote ukienda kusoma mpango wa taifa wa ACT Wazalendo, wanasema kwenye uchaguzi wa 2020 walitaja kupata kura asilimia 20 ya kura za mgombea urais. Sasa unajiuliza, chama ambacho kinajipambanua kwamba kinakwenda kushika dola kinatengeneza mpango wa kutafuta asilimia, wanasema alau tukikosa tupate asilimia 5 ya kupata ruzuku. Mimi nilitaraji tungekuwa na taasisi ambayo Ina mpango wa kushinda urais, kuongoza serikali, kushinda majimbo yote nchi nzima, lakini chama kinasema alau, ndugu yangu aliwahi kuambiwa tunahitaji 5%. Mlugu anaambiwa kwa hata ukikosa udiwani sisi tunataka tupate 5%. Sasa katika mazingira ya kawaida sisi tumeona tunawaumiza wananchi, tunawaumiza wapiga kura. Mwananchi wa kawaida ambaye anaishi Vinguti pale chini, anapomuona Mluya anapambana kwenye majukwaa, anawaunganisha watu kwamba twendeni tukashinde urais, tukashinde udiwani, tukashinde ubunge, lakini Mluya anafahamu kwamba kwenye mpango wa uchaguzi sisi tunakwenda kushinda kata 7 kwenye jimbo zima. Huu ndugu zangu ni uhuni na ni vitu ambavyo havivumiliki. Kwa hiyo mimi ndugu zangu na wenzangu hapa, na wenzangu watatoa matamko, lakini mimi natoa rasmi tamko langu hapa kuanzia leo tarehe 25, siku ambayo mimi nimezaliwa, siku ambayo nimetimiza miaka 40, nimejiuzuru kuwa afisa habari na mawasiliano wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, nimejiuzuru katibu mwenezi wa ACT Wazalendo kata ya Vinguti, nimejiuzuru mwenyekiti wa tawi la demokrasia Lelini, na mwisho nimejivua wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, na nitabaki kuwa mwananchi wa kawaida kwa kipindi hiki ambacho mimi na wenzangu tutakuwa tukitafakari namna gani tunaweza tukafanya siasa ndani ya Jamhuri ya Muungano. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni.
Tangulia kusema ndugu yangu Bwana Mluya, kwa jina naitwa Dr. Saidi Badri Matosa, niliyekuwa mgombea wa udiwani ACT Wazalendo katika kata ya Liwiti na pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi wa jimbo la Segerea. Ndugu zanguni, na mimi pia natamka rasmi kwamba nimeweza kujiondoa katika nafasi zote katika chama hiki cha ACT Wazalendo. Ndugu zanguni, nikijaribu kuongeza kidogo pointi baada ya kumalizika kwa uchaguzi, tulitaraji kwamba labda viongozi wetu wa kitaifa watakuja na mpango kazi kuhakikisha kwamba chama kinaongeza wanachama, lakini kilichokuja kutokea sasa hivi, kama wengi waandishi habari kwa mnasikia au mnaona katika vyombo vyenu vya habari kwamba chama katoa tamko kwamba okay, kutoka kuna wanachama kadi sijui 10 kwa shilingi milioni 1 moja, sijui kutoka kuna wanachama wa shilingi 100,000, katika kuna wanachama wa shilingi 10,000 kadi wananunua, na kuna wanachama watakao wanalipa shilingi 2,000. Kwa maana huyo sasa, kama kinafikia hatua chama kinaanza kugawanya wanachama wake, alafu tukawa tunajinasibu kwamba sisi ni chama cha ujamaa, huu ni mtihani mkubwa, kwa sababu najiuliza mimi binafsi, nawezaje kwenda kuwashawishi wakulima ambao wanalima mpunga kiberege vijijini huko ndani ndani, ambao sasa hivi wamelima mipunga yao na wakiwa wanalalamika vya vijeshi vikiendelea kukata mipunga yao, kwamba ajiunge na chama cha ACT Wazalendo alipe ada ya shilingi 12,000 kwa mwaka na shilingi 2,000 ya kadi 14,000. Mimi binafsi nashindwa. Nawezaje pia kwenda kumshawishi mkulima wa korosho aliyeko katika wilaya ya Tunduru huko Ndenyende ndani ndani huko, wakati akiwa anajaribu kuumiza kichwa chake atapata wapi salfa kwa ajili ya masuala yake ya upulizaji mikorosho, nikamshawishi kwamba ajiunge katika chama chetu hiki cha ACT Wazalendo. Hii kweli inakuwa ni ngumu sana. Kwa ndugu zangu, ni baada ya kutafakari kwa kina, nikagundua kwamba japokuwa tunajinasibu kwamba ni chama cha ujamaa, kwangu unaona kabisa dhahiri kwamba hiki ni chama cha kibepari, hakina sifa hata chembe ya kujiita kwamba ni chama cha ujamaa. Huwezi kujiita mjamaa wakati tayari umeshatengeneza matabaka katika wanachama wako. Hii ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na sababu hizo nimeona kwamba ni heri niwe pembeni, kuwe nitabaki kuwa mwananchi wa kawaida kuanzia hivi leo tarehe 25. Mimi nabaki kuwa mwananchi wa kawaida, nitaendelea kubaki nyumbani kwangu na kufanya tu kazi zangu za utabibu katika hospitali mbalimbali. Asanteni sana waandishi.
Mimi naitwa Anuari Jumaa Mlugu, mwenyekiti wa ACT Wazalendo kata ya Mnyamani. Pia nimegombea udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo kata ya Mnyamani. Nini kimechukulia kuwaita waandishi habari kuongea na nyie? Sababu kubwa ni chama kukosa ushirikiano na sisi viongozi wa chini. Unaingia kwenye uchaguzi, viongozi wa juu wanakuja wanakuambia sisi tumeingia kwenye uchaguzi, tunahitaji kupata 5% ya kura. Kwa mantiki hiyo, sisi hatuendi kuchukua dola, Tunaenda kutafuta ruzuku. Mimi sitaongea mengi sana, langu ni kwamba vyama vya upinzani ni vya watu, sio vya wanachama. Yaani chama kinaundwa ni cha watu fulani, maamuzi yao yakipita yamepita. Mimi kuanzia leo nimejivua wenyekiti wa ACT Wazalendo kata ya Mnyamani, pia nimejivua wanachama kuanzia siku ya leo. Nitakuwa raia wa kawaida, huku nikiendelea kutafakari kama nielekee wapi. Asanteni kwa kusikiliza.
Omari Bakari Mwago maarufu Kandolo. Nimekuja hapa kuongea na vyombo vya habari. Mimi ni mwanachama wa ACT Wazalendo tawi la Demokrasia Vingunguti Relini. Dhamira yangu kuja hapa, kwanza mimi ni mwanasiasa, nimefanya siasa muda mrefu na nimejitathmini kwa akili yangu, sikulazimishwa na mtu. Nimeona kwamba kuna haja sasa hivi kujiweka pembeni na chama cha ACT Wazalendo, na mpaka nitakapokuwa nimejitathmini tena kujua naweza nikajiunga na chama gani. Lakini kwa sasa hivi cheo changu nilichokuwa nacho cha afisa mipango ya uchaguzi tawi la Demokrasia na Maendeleo, nimejivua kuanzia leo, sio mwanachama wa ACT Wazalendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Ramadhani Moshi almaarufu Mpondela Mdogo. Kwenye nyadhifa ya uongozi ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo kata ya Mnyamani, na nipo hapa kuwazungumzia pamoja na nyinyi au kuwajuza jambo kuhusiana na issue hiyo nzima inayoendelea katika chama. Kuna mengi yamezungumzwa na viongozi, lakini mimi nitakuwa si mwema sana nikarudia tena. Kwa ufupi kwamba kwenye sekta nzima ya uongozi wa kata yangu Mnyamani nimeona kuna madhila mengi ndiyo yalionifanya mwisho wa siku nionane na nyinyi waandishi wa habari, na kwa kukiri kwa moyo na nafsi yangu kwamba sitokuwa mwanachama kuanzia leo na wala sitokuwa kiongozi wa ACT Wazalendo katika kata ya Mnyamani mpaka hapo nitakapofikiria kwamba ni hatua gani nizichukue hapo baadaye. Asanteni sana, Mungu awabariki.